Bali mtafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Mwambie huyo mwenzako unatafuta nini? Mwambie unataka nini? Muulize tena. Unatafuta nini? Muulize, umesikia neno? Neno limesema ya kwamba utafuteni mwanzo ufalme wa mbinguni na hicho unachotaka utazidishiwa. Haleluya. Kama ulikuwa unataka gari moja, unaambiwa kwamba utazidishiwa. Haleluya. Kama ulikuwa unataka wanaume watatu, unaambiwa kwamba utafanyaje? Utazidishiwa. Endapo utafanyaje? Endapo utautafuta ufalme wa Mungu kwanza. Haleluya. Nadhani hapo mmeelewa. Tutafute kile ambacho unatafuta, kile ambacho umetafuta kwa siku nyingi, kile ambacho umetaka kwa siku nyingi, kuanzia leo wachana nacho. Haleluya. Mwambie mwenzako wachana nacho. Tafuta ufalme wa Mungu, halafu utazidishiwa. Kama ulikuwa unataka bibi, mwambie wachana nayo, utazidishiwa. Kama ulikuwa unataka ndoa, mwambie wachana nayo. Wachana kurandaranda ukitafuta wanaume. Tumaini huyu Mungu mwanzo. Mutafute huyu Mungu kwanza, halafu utazidishiwa. Unatafuta uponyaji, unatafuta uzima, usiende kwa waganga. Wacha kurandaranda huko kutafuta ushauri, kuwekewa mikono huku na huku. Haleluya. Hebu mtafute huyu Mungu, fuata yale ya Mungu ambayo anasema. Haleluya, ili ukapate kuona Mungu anatenda kwa maisha yako. Haleluya. Basi watu wa Mungu, nimekuja kukwambia unapookoka, unapookoka, mwambie mwenzako unapookoka, unapookoka umeingia katika dhiki, katika taabu, katika mateso, katika mashaka, lakini hayo yote Bwana atakuondolea. Pigie Bwana makofi. Sio maneno yangu hayo, ni maneno ya Yesu. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu cha Zaburi 34:19 haraka haraka, ambayo unasoma kwa sababu sisi ni watu wa haraka haraka. Zaburi 34:19.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Pigie Bwana makofi. Umeambiwa vipi? Mateso ya mwenye haki ama mateso ya Mkristo ni mengi. Haleluya. Kwa hivyo ukiokoka useme ya kwamba mimi sitapitia mateso. Umeambiwa yatakupata mengi, lakini yote yatafanyaje? Yataondolewa. Haleluya. Kwa hivyo hicho ambacho unapitia, mwambie mwenzako Bwana atakuondolea na wakati wake. Haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, kwa sababu tukisema ya kwamba umeokoka, umeingia kwenye haki, inafaa utende ya haki yampasayo Mungu. Haleluya. Na ukisema unatenda hayo, watu watakuona wewe ni mjinga, watu watakuona wewe haufai. Haleluya. Watu watakutukana. Haleluya. Lakini ni hayo ni baadhi ya mateso. Lakini siku moja nije nikwambie, yule ambaye umemwomba msamaha hata haistahili. Haleluya. Lakini kwa sababu unatafuta amani, siku moja atakuja atakupigia magoti. Haleluya. Akuombe msamaha wewe. Atakuja atajua, atakuja atakumbushwa kwamba ile siku ni kweli nilimtendea makosa, lakini yeye ndio akakuja akaniomba msamaha mimi. Haleluya. Atakuwa ako na shida huyo mtu. Haleluya. Na wewe Bwana amekubariki. Haleluya. Na anatafuta posho, anatafuta unga kwa sababu analala na njaa. Atakuja kwako hivi hivi.
Lazima atakumbuka kwanza kwamba yule nilimkosea siku ile. Haleluya. Atajua yule nilimkosea siku ile, lakini kuenda kule lazima nikaombe msamaha, lazima nikapige magoti. Haleluya. Ndio naambiwa ya kwamba anayekudharau siku moja. Haleluya. Wangapi wanataka kusalimiwa kwa heshima? Haleluya. Mwambie kubali kudharauliwa kwa ajili ya Mungu, utasalimiwa kwa heshima. Pigie Bwana makofi. Hebu nisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14:22. Haraka haraka, uko na simu wewe. 22, 14:22.
Wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Haleluya. Miongoni inatupasa kuingia ufalme wa Mungu katika dhiki nyingi. Nasikia? Halafu hapo nyuma alikuwa ametuambia kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Halafu tunaambiwa kuingia ufalme wa Mungu unaingia na nini? Kwa dhiki nyingi. Sijui kuna mtu anaelewa hapo. Sijui kuna mtu anapata kitu. Haleluya. Na pia tunaambiwa kwamba ufalme wa Mungu huingiwa kwa nguvu. Haleluya. Mungu amesema kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Lakini hapa tumepata kujua ya kwamba ufalme wa Mungu huingiwa kwa dhiki nyingi. Yaani utapitia shida wewe. Utapitia shida, utapitia shida ili Mungu atende kwako, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue. Lazima upitie shida, lazima udhalilike, lazima uchekwe, lazima uumie. Haleluya, pigie Bwana makofi. Ukiuelewa huo mstari, ile dhiki ambayo unapitia haitakutatiza tena. Haleluya. Nimekuja kukwambia hiyo shida ambayo unapitia haitakutatiza tena. Haleluya. Kwa sababu ni neno la Mungu ndio ambalo limenena, imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kupitia kwa njia ya dhiki, kupitia kwa njia ya shida, kupitia kwa njia ya mateso, ndio upate kuingia katika ufalme wa Mungu. Ili pia wewe ukisimama ama pia wewe ukiomba, ukimwambia Mungu ninahitaji kitu fulani akutendee, lazima uwe umepitishwa katika moto. Haleluya. Lazima upimwe kama dhahabu, kama vile dhahabu na fedha zinavyopimwa, zinapitishwa kwenye moto mwanzo, ndio ijulikane hii ni dhahabu kweli ama hii ni fedha kweli. Ikipita pale bila kuyeyuka ndio itajulikana hii ni dhahabu. Ikipita pale bila kuyeyuka itajulikana hii ni fedha. Lakini ikiyeyuka pale itajulikana hii ni feki. Muulize mwenzako, wewe ni feki ama ni origin? Mwambie unayeyuka ama utapita. Mwambie hiyo shida ambayo unapitia utayeyuka wewe. Wengine naona watayeyuka hapa. Haleluya. Kwa sababu wengine wanasema umefika mwisho. Haleluya. Ukisema umefika mwisho ndo unayeyuka sasa. Lakini ukiamini ya kwamba hiki ni kipindi ninapitia, haleluya, hivi ndivyo ninatengenezwa ili Mungu aje aniinue. Haleluya. Utavumilia kwa sababu ni neno la Mungu. Tusomee katika kitabu cha Yohana 16:33 tukapate kujua, ili sije ukasema mimi basi napitia shida, wenzangu basi wanapitia mazuri. Hakuna anayepitia mazuri. Haleluya. Unapitia shida, kila mmoja ana shida zake ambazo anapitia, kila mmoja ako na changamoto zake. Karibu tusomee.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Haleluya. Kwa hivyo alituambia kabisa Yesu ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Haleluya. Lakini ametuhadharisha na mapema ili tujipe moyo, kwa sababu Yesu tayari ameushinda ulimwengu. Haleluya. Kwa hivyo hapa kuna shida, hapa kuna mateso, Useme ya kwamba mimi nimeokoka, sistahili kupitia shida. Mimi nimeokoka, sistahili kupitia mateso. Uongo, unajidanganya. Ni shetani huyo anakudanganya. Mwambie mwenzako ni shetani huyo anakudanganya.
Ni shetani huyo anakudanganya, ashindwe na alegee kwa jina la Yesu.
Ashindwe na alegee kwa jina la Yesu. Tunaambiwa ya kwamba ukiupata ufalme wa Mungu umepata yote, kwa sababu tumeambiwa Yesu ni mambo ndani ya, ukimpata yeye umepata vyote. Nasema ya kwamba wacha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Haleluya! Kwa sababu hivi vyote ambavyo unavitaka wewe, Yesu ako navyo. Haleluya! Kile ambacho unataka ni uzima, Yesu ako nao uzima. Haleluya! Ni amani, Yesu ako nayo amani, yeye ndio mfalme wa amani. Unatafuta maji, Yesu ndio maji ya uzima. Haleluya! Kwa hivyo nimekuja kukwambia mtu wa Mungu siku ya leo, uache mambo yako kwa ajili ya huyu Yesu ili ukapate kumuona anatenda maishani mwako. Haleluya. Nitawapatia, hebu tusomee katika kitabu cha Danieli.